Tufuatilie, tusiwe tunalaumu tu. Tumejenga tabia fulani kama tunalaumu wa Tanzania, kila kitu tunalaumu, kitu ambacho tunakosea sana na hatuitendei pia, hata si hatutendei haki uongozi uliopo, kwa sababu wenyewe unategemea ile miongozo tunayoitoa tuifuate na wao waweze kuratibu namna ya kutufikia.
Muda unakimbia sana mheshimiwa, kipi sasa wanasiasa ama viongozi mliopewa dhamana mnaweza kujifunza kutoka kwa waasisi wetu hawa, ambapo siku ya leo tunamwangazia Sheikh Abeid Amani Karume?
La kwanza ni kuipenda nchi. Tuwe wazalendo na tuamini kwamba sisi tumepewa dhamana kwa muda huu, tufanye kwa ajili ya wengine. Kwamba tunapoondoka kwenye madaraka, nafasi mbalimbali ambazo tumeaminiwa, tukumbukwe kama ambavyo wamekumbukwa wazee wetu. Kwa hiyo uache alama ambayo ya kukumbukwa, usije ukaondoka watu wasikumbuke kama kuna mtu aliyewahi kupita. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kila mmoja atimize wajibu wake. Hii ni dhamana, dhamana tunapewa kwa muda mfupi, na baadaye dhamana ikiisha hautarudi tena kurekebisha. Kwa hiyo ni vizuri kipindi hichi ambacho tuko kwenye nafasi lazima tuzitendee haki na wananchi waone kwamba wewe umekwenda kuwa ni afya katika wewe kuwepo pale. Vinginevyo tukifanya tofauti tutaandikwa vibaya kwenye kumbukumbu za nchi yetu. Yeah.
Tutarejea mheshimiwa kwa ajili ya kuaga. Na mtazamaji wa Star TV, mjadala mkuu sehemu ya Tuongee Asubuhi, tuko na Mheshimiwa Miraji Mtaturu, tunaangazia kumbukumbu ya hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Moja ya mambo yanayotajwa, hayati alikuwa anafanya kazi, alikuwa anapenda sana watu wafanye kazi, na wamepewa dhamana ya kuongoza wana Singida Mashariki katika kipindi hichi ambacho umeweza kupewa dhamana hiyo. Kipi ambacho umekifanya mpaka sasa hivi sasa ili uweze kumwenzi kwa vitendo hayati Karume?
Kwanza ambacho tumefanikiwa ni kubadilisha ule mtazamo wa wananchi kwamba tunadhani kwamba serikali itafanya kila kitu. Kimsingi serikali ni sehemu ya kuwezesha juhudi za wananchi, na ambacho ndio tumekuwa tukieleza, na hata tulivyopata uhuru mwaka 61 Mwalimu Nyerere alisema tumepata uhuru sasa tufanye kazi. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais akasema hapa kazi tu. Tuna maana gani? Kwamba we mwenyewe ufanye, lakini uje uungwe mkono. Kwetu sisi kama wana Singida Mashariki tumejitahidi kwa nafasi zetu kuhamasishana kuhakikisha kwamba tunaanza baadhi ya mambo, na nashukuru kwamba sasa serikali inatunga mkono kwenye baadhi ya maeneo. Tumeweza kupata fedha karibia milioni 660 kwa ajili ya kumalizia maabara ambazo zilikuwa zimekwama kwa muda mrefu. Tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizo. Lakini tumepata karibia milioni 240 za kuweza kujenga vyoo bora katika shule zetu ambazo baadhi ya shule zimekuwa na changamoto ya
Ya matundu ya
matundu ya vyoo. Lakini si hivyo tu, tulikuwa tuna kilio cha muda mrefu cha kuwa na hospitali ya wilaya. Wilaya yetu ni mpya, lakini tunashukuru tumepata bilioni 1 na milioni 500. Sasa tunakwenda kujenga hospitali ya wilaya ambayo ujenzi huo unaanza hivi karibuni. Tunadhani wako kwenye mambo ya kumobilize kwa ajili ya kuweka vizuri mambo ya eneo lenyewe la kujenga pamoja na kupata hizo fedha za kuanzia.
sekta ya afya, maana ilikuwa elimu bure. Sekta ya afya, afya bure, elimu bure.
Kama nilivyokuambia ni kwamba tulipata fedha ya kujenga vituo viwili vya afya. Vituo vya afya tulipata karibia milioni 900. Tulijipata kituo cha afya pale Ihanja ambacho kilikuwa hakina facilities za upasuaji. Leo tunavyoongea, mama mjamzito, upasuaji wa dharura unafanyika pale pale, lakini tuna kituo kingine kiko Sepuka nacho kimekamilika, na hivi tunavyoongea kuna kituo kingine kitajengwa sehemu inaitwa Iyumbu. Lakini tuna maombi maalum, tutapata kituo cha afya pale Mtunda. Lakini zaidi ya hapo tuliomba kujengewa chuo cha VETA ambacho sasa ndio msingi wa kuhakikisha kwamba vijana wetu kama ilivyokuwa umesema pale awali, tusiwe kule kule kulalamika. Tumekuja na mwongozo kwamba sasa tuwe na chuo cha VETA ambacho tutapata ujuzi vijana wale tutawawezesha wakiwa tayari wana ujuzi. Kwa hiyo tunavyoongea mimi na wewe tumepata bilioni 2 kati ya bilioni 3 na milioni 100 ambazo ilikuwa ndio mpango wa kujenga chuo chetu. Naamini chuo hichi mpaka mwezi Julai kitakuwa kimekamilika. Tutaanza udahili wa kuchukua vijana mwezi wa 9 masomo yaanze. Naamini baada ya hapo tutakuwa na vijana wengi ambao wana ujuzi tutaweza kuingiza kwenye ajira. Kwa hiyo naamini kabisa wajiandae kuchukua fursa hii, na sisi kama viongozi wa wawakilishi wao tuko tayari kuendelea kuwasemea kuhakikisha kwamba serikali inaleta fursa hizo. Na jana wakati wa bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mheshimiwa Mavunde ameeleza mpango wa serikali wa kwenda kwenye mikoa 14 ya kuwaelimisha vijana kwa ajili ya kutumia fursa hii ya kuweza kutumia fedha za serikali.
Mheshimiwa, muda wetu si rafiki sana. Kauli yako kwa Wanaikungi hasa huko Singida Mashariki, hasa katika swala zima la kuhakikisha kwamba wanafanya kazi na tuna mwenzi kwa vitendo hayati Sheikh Abeid Amani Karume.
Mimi ni moja tu, tuipende nchi yetu, tushirikiane wote, tofauti zetu za aina yoyote zisitufanye sisi tuwe maadui. Tunaamini wote fokasi yetu ni maendeleo. Tushikamane kwa pamoja tuweze kuwaenzi wazee wetu, hasa leo tunapomwenzi mzee Abeid Amani Karume.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana na tukutakie kila la heri.
Asante sana. Amina, na nyinyi kila la heri.